Ajili ya huduma ya wale watoto kuwaangalia, na mwaruhusu pia walale, na kama mmebeba vyakula muda wao wa kula. Sio shule ya Sabato na wenyewe mnawapa lisaa zima pale. Kinachojiri mara nyingi, kwa sababu hata mimi pia nimekuwa mzoefu na hili darasa, tukishamaliza kujifunza kinachotokea ni stori za nyumbani. Tumeelewana? Stori za nyumbani nyingi, au gauni langu lile ninayoshona hapa nitashona tena lingine la namna hii, badala ya kujadili siku ya Sabato mambo mema. Kwa hiyo wazazi wapeni fursa ya kutoka katika hilo darasa. Tumeelewana jamani? Ambao walielewa punga mkono. Nakaribisha swali au nyongeza. Kwa awali nimemaliza, nawakaribisha. Karibuni. Karibu.
Kule nyumbani ambao sisi tuna watoto wa miaka 0 hadi 3, hatuna sehemu ya kipengele cha kuchukua taarifa kwa huduma ya Yesu. Sasa kuanzia dakika 10 tunapofundisha, nadhani ni huku kanisani. Kule nyumbani ni muda gani sahihi ambao utafaa kumfundisha mtoto utakuwa na kuchukua taarifa? Ni hizo hizo 10 au chini ya hizo 10 akiwa peke yake nikiwa naye mimi kama mzazi?
Sawa, nashukuru. Yaani dakika za kujifunza kwa huyu mtoto ni 10 hizo hizo. Na taarifa ya huduma yangu kwa Yesu ni hapa kwa darasa la shule ya Sabato. Ndio inachukuliwa ile taarifa. Nyumbani huwezi ukachukua huduma. Yaani inachukuliwa hapa kanisani. Kwa sababu kuna wazazi wengine ambao wanaotembelea au wenyewe watoto pia pengine walienda kumuona mtoto huko. Kwa hiyo wanachukua hapa kanisani, lakini nyumbani ni dakika hizo hizo 10. Yaani hakikisha unamfundisha kwa dakika hizo. Ili usimchoshe, la sivyo atakuwa anakimbia, utaanza kumforce. Na wengine tunatumiaga ukali. Tunawapiga, njoo huku tunajifunza, kumbe sio muda wake. Tumeelewana? Karibu.
Najifunza habari ya darasa la 0 hadi 3. Ukisema 0 ni kuanzia mtu ambaye mjamzito.
Mjamzito.
Mimi na mke wangu. Sina mtoto mwingine. Mke wangu kapata mimba. Nawezaje kumfundisha sasa huyu mtoto wa 0 hivi?
Hiyo ndio yenyewe sasa. Wewe hujui namna ya kumfundisha? Sasa kama una mtoto wa namna hiyo, mchukulie lesoni. Kitu cha kwanza mchukulie nini? Lesoni. Na kama una uwezo wa kumchukulia Biblia, unaweza kumchukulia pia nini? Biblia. Kuna wakati unafika sasa unamwambia kabisa mama, sasa tunaenda kuomba. Mnamwambia mama ashike tumbo, tumbo lake alishike. Na wewe baba msaidie kushika tumbo, kwamba mtoto tunaenda kuomba. Pigeni magoti kama mnapiga magoti muombe. Tumeelewana? Shika tumbo. Na pia tunashauriwa katika umri huu wazazi wa kiume mjitahidi kuwa karibu na akina mama. Yaani hata kama umeamka asubuhi, pengine uliwahi kazini ukaondoka, au labda unapoamka tu ile asubuhi, jitahidi kumsalimia kwanza mkeo. Gusa tu tumbo, mwambie mwanangu mimi nakusalimia, akiwa tumboni. Anasikia. Na ikifika jioni umetoka kwa mizunguko umemaliza, mwambie mwanangu nimerudi, hujambo? Gusa tumbo, kwani ni dhambi? Si tumbo la mke wako. Yule mtoto wa tumboni anatambua. Kwa hiyo fanyeni sehemu yenu. Amina. Swali jingine. Usimuuzi mama akiwa mjamzito, akikasirika naye anakasirika humo tumboni. Kuna baba hapo ana mauzi kweli. Mtu kajaa tumbo lake hapo ndo kwanza bado hujapika tu. Uuliza shida nini? Kwanza msalimie kwanza mtoto wa tumboni. Ukishamsalimia afu mwambie kwa nini hujapika? Tumeelewana? Sio unaanza ukali na utakuwa mkali huko tumboni. Swali jingine au nyongeza, nawakaribisha. Karibu.
Asante mkufunzi. Umesema kwamba muda wao wa kujifunza ni dakika 10. Alafu baada ya hapo wazazi watawanyike, wengine watoto wabaki na mwalimu mmoja. Ni habari gani sasa kwa wale watoto wadogo ambao wanahitaji kubebwa? Watatawanyika waende wapi?
Inategemea na umri wao. Kuna mtoto mwingine unaweza ukawa unamforce kumbeba, na kuna mwingine unaweza ukamlaza na akatulia. Unaona? Ila kama itashindikana kabisa, ni mchanga na ni mlizilizi sana, anaweza kaendelea kubaki hapa na mwalimu au anaweza, ila sasa inategemea na idadi yenyewe. Ngoja niweke sawa. Kuna darasa lingine pengine mtoto mchanga ndio huyo huyo mmoja. Na huyo sio mwalimu, sio dhambi mkimwacha na watoto wote afu nyinyi mkaondoka. Sio dhambi. Tumeelewana? Ni hilo tu. Ili kuepusha yale maneno ya pale kwenye lile darasa. Yaani lile darasa limekuwa la vikao vya nyumbani. Karibu mzee wa kanisa. Naona kama mkono.
Njia nzuri nyingine ambayo inaweza ikawa sio changamoto sana kwa hilo darasa, kwa sababu ni watoto wadogo, huwa inashauriwa kwenye shule Sabato wawe na mwalimu baada ya zile dakika 10.
Karibu.
Waanzishe darasa jingine la lesoni hapo hapo, ile kutokuleta ile vurugu mechi kwamba huyu ananyanyuka anaenda wapi. Kwa wanakuwa tuna darasa wamemaliza dakika 10, kwa sababu hawa ni watoto wadogo ambao bado vichanga.
Na
Wanaanzisha tu darasa wapi? Pale pale, tena inaenda Vizuri.
vizuri.
Maana yake ile akili wanaitoa kwa watoto inakuja sasa kufundishwa mambo mengine kabisa, ambapo hata hawa watoto hawatawashirikisha.
Makubwa Na hata wasumbua.
Hiyo darasa inaweza likaenda vizuri. Sema tu hiyo ndio hivi imekuwa wazazi kila mwaka ana mimba, kumwambia habari ya lesoni haelewi.
Tumeelewana? Yaani hata mkiwa pale pale kama mtaka kutawanyika, mradi tu muwe na nini? Na lesoni. Muwe na lesoni ya watu wazima. Yaani imetokea na takwimu nyingi saizi zinaonyesha kwamba wanawake wengi tumekuwa sio wasomaji wa neno la Mungu. Tumewachia wanaume tu. Yaani sisi tu ni watu wa picha wa picha. Miaka 4 5 mtu bado unagusa picha. Sasa baadaye hata akikuuliza tu misingi ya imani mtu unashindwa kuielezea. Umeng'ang'ana pale. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wasomaji wa neno la Mungu. Tunasingizia watoto. Watoto ni mibaraka, sio watoto watuletee laana. Au watoto watukoseshe kwenda mbinguni. Tubadilike. Tumeelewana wapendwa? Mwingine mwenye kuongezea. Mkurugenzi, litendee kazi.
Labda cha kuchangia pengine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niongezee tu kwa upande wa watoto hao katika kipengele cha wanaonekana kwamba ni watoto wenye hasira nyingi, lakini pia ni wachoyo sana. Kwamba katika swala zima sasa la kuwalea hao watoto, lazima kwanza tuangalie watu ambao tunakaa nao nyumbani na wale ambao pia tunawaacha na watoto hao. Kwamba mtoto endapo mtoto yule anaonekana na hasira. Sasa ukiwa labda kuna mtu amemnyima kitu, amenunua pipi akamletea, alafu akamwomba akamnyima. Alafu baadaye wakati amemnyima anaanza kumkaripia tena, choyo hili lione hili choyo. Hiyo sio tabia nzuri kwa mtoto na unamjengea kutokujiamini. Na kingine, kuna mtoto nimemuona sehemu fulani ndani ya kanisa hili. Hapendi kuambiwa wewe mbaya. Ukimwambia wewe mbaya anajisikia vibaya zaidi. Lazima tutambue sasa kukaa vizuri na nani? Na watoto. Yaani unapokuwa unamwambia hivyo unamjengea kutokujiamini. Mtoto anapenda kusifiwa muda wote. Haleluya.
Amina.
Lazima tujifunze kukaa na watoto, lakini pia wanaokaa nao watoto zaidi. Asante.
Tumeelewana wazazi na walezi. Kabla sijaendelea darasa lingine, kuna mwingine tena mwenye nyongeza? Hakuna? Haya, tuendelee sasa miaka 4 hadi 6. 4 hadi mingapi? 6. Tusikie sasa kimwili wanakuaje. Tunaanza na kimwili. Hujifunza kutumia misuli mikubwa na midogo. Alafu wachangamfu sana, wana nguvu sana ila huchoka haraka. Ni wadadisi na hupenda kutafiti na kugundua yaliyomo katika mazingira yao. Ni rahisi kupata ajali na magonjwa ya utotoni. Hujifunza kupitia ugunduzi. Hawa wenyewe ni wachangamfu, na wakati huo unakuta ndio unafika muda wa watoto wa umri huo kuongea. Ya kusisitiza hapa sasa kimwili, na anasema kwamba ni wadadisi na hupenda kutafiti. Ni nini jamani? Wana udadisi. Akikuuliza mama, mtoto anatoka wapi, mwambie anakotoka. Tumeelewana? Katika umri wake na udadisi wake. Ufanyaje? Umwambie. Tupo wazazi wengi huwa tunaongopea. Mama, mimi nimetoka wapi? Nimetoka kununulia hospitali pale. Hivyo hospitali wanauzaga watoto? Wazazi wenzangu, hospitali zinauzwa watoto? Kwa hiyo natakiwa umuelekeze. Yeye anataka atambue hapa kwamba mimi nimetoka wapi. Ni wadadisi sana, wanauliza mambo mengi. Na wakati mwingine anaweza akakuuliza tu, wewe baba, kwa nini unalala tu na mama? Kwa nini hamjawahi kukutana na haya maswali? Ni umri wao, kwa hiyo wewe mjibu. Tumeelewana? Mwambie wewe ni mkubwa, lala na dada zako au na kaka zako, sisi tunalala huku. Umeelewana? Na vizuri zaidi unaweza kaenda pia hata kwa Biblia ukamwelezea. Katika siri ya ndoa ukamweleza pia kwamba Mungu alimuumba mwanaume na nani? Na mwanamke. Ni wakati wake wa kumwambia, sio kumficha. Ukificha hapa inakuwa sio nzuri. Na kiakili sasa, katika akili zao waongeaji wazuri pia hutumia misamiati mikubwa na midogo. Yaani hao wenyewe wana maneno makubwa wakati mwingine. Na hapo sasa tahadhari kwetu sisi wazazi au walezi. Kuna wazazi wengine tuna tabia ya kuongea lugha zile chafu. Sasa hapa huyu akiamua kutumia misamiati, kama unamtukana tusi, Na ikitokea amelinakili, siku anaweza kaliporomosha hata mbele ya wageni. Na akijua kwamba ni msamiati wa kawaida tu. Tumeelewana wazazi wenzangu? Kwa hiyo tuwe na lugha nzuri. Usije ukamuita mjinga, siku atakuita na wewe mjinga mbele za watu. Kwani hamjawahi kuona mtoto akimwambia mzazi wewe mjinga wewe, hamjawahi kuona? Inatokea, ni sisi wenyewe tunaharibu. Kupitia semina leo Mungu atusaidie tubadilike. Pia hujifunza kupitia kukifahamu kitu katika undani wake, sio maelezo ya juu juu kama nilivyoelezea. Wenyewe wanapenda umuelezee kiundani. Na pia hujifunza kupitia milango mitano ya fahamu na kurudia rudia na kwa vitu wanavyovifahamu. Hukumbuka haraka na usahau haraka. Pia hata walimu wa darasa hilo wanatakiwa kuwa makini. Wakati mwingine anakariri mafungu yote. Inaweza kafika Sabato ya 13 akasimama hapa na asiseme hata moja. Lakini wakati akiwa amekariri, hata mzazi umemkaririsha lakini asiseme. Sasa wakati huo usimwambie pumbavu au usimwambie huna akili. Na wakati mwingine hapo unamtoa kwenye kipindi, unamtoa nje, unamchapa, usimchape. Endelea kumkumbusha na umwambie mwanangu pale kweli hujasema. Lakini awamu nyingine useme. Tumeelewana wazazi? Usimwambie huna akili, mimi nimekomaa nyumbani, nimekununulia lesoni, nimepoteza hela yangu. Unajua tunakuwa na maneno magumu. Wakati mwingine tuyapunguze, Mungu atusaidie. Wanapenda kujua mengi na wanafurahi sana kujua juu ya ulimwengu wao. Wanapenda kujua dunia inavyoenda na ilitokea wapi, ilikuwa kuwaje. Hao watoto wa umri huu wanapenda hivyo. Na kwa sababu ndo wanakuwa wakati wa kuongea, kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini nao wanapoongea. Kihisia, hufanya mambo bila mpangilio, ukurupuka, ulipuka na kufurahishwa haraka. Yaani mwenyewe anaweza akakurupuka tu hapa, anaweza akakutishia tu hata kitu. Baba nyoka huyo, kumbe hakuna nini? Hakuna nyoka. Na wakati mwingine anaweza akakurupuka akacheka tu, yani akacheka afu unashangaa anacheka nini? Lakini ameamua kufanyaje? Kucheka. Sasa wewe chizi, unacheka cheka nini? Sasa ndio unazidi kumharibu. Yaani mtie moyo, mwambie, "Ai mwanangu, kwa kucheka wewe namba moja. Mungu akusaidie tuendelee kucheka." Ila wakati mwingine akitulia kucheka unamwambia, unajua wakati mwingine usicheke tu ovyo. Tumeelewana? Ila ukishaanza kumpa maneno magumu, ndio atakuwa kabisa wa ovyo. Wanatamani kuwa kitovu cha kila kitu na wanaweza kuwaonea wivu watoto wengine. Huwa wanapenda kuwaonea wivu watoto wengine. Ikitokea mtoto mwingine amekuja hapa kanisani, amevaa gauni lake zuri, kiatu chake, lazima kama yeye hajavaa hivyo atakuja kukwambia, mama, umeona fulani yule amevaa nguo yake nzuri, mimi mbona hujanipa? Mimi mbona hujaninunulia? Jamani, si watu tunakutana nayo haya. Yaani wenyewe wako hivyo, wana wivu muda wote. Wanapenda kuwa sawa na wenzao. Pia kiasili wana huruma na huanza kuwafikia wengine. Watoto wa umri pia wana huruma. Anaweza kawa na mdogo wake labda ana mwaka mmoja, yeye ana miaka 4. Kwa mfano hata kama mtu tu amempa ndizi sehemu, anaweza akala ile ndizi nusu na nusu nyingine akampelekea mdogo wake. Wana huruma sana. Na wakati mwingine unaweza kumpiga mdogo wake akaja akakutishia na yeye na kubamiza na wewe. Kumbe mwenyewe hata nguvu nini? Hana. Anaweza akaja akasema wewe mimi nakubamiza wewe. Kwa nini umempiga mdogo wangu? Alafu ukimwangalia mtu mwenyewe sasa, unaanza kucheka wewe sasa. Kwa hiyo wenyewe wako hivi. Kijamii au kimahusiano wana ubinafsi. Wakati mwingine yani unaweza ukampa kitu na yeye kama vile vile wa awali. Unaweza ukamnunulia hata kiatu ukampa, baadaye ukamwambia nipe kwanza dada, alafu nitakununulia kingine, wanakataa. Si ushanipa mimi, umeniambia cha kwangu, hata kama kimtoshi, kwa sababu tu ushatanguliza kumpa yeye. Dunia inawazunguka ikiwazunguka wao tu. Yaani wakati huo sasa ni muda wa kuwa makini, kwa sababu anaongea maneno na wanajitambua hapo kiakili. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini. Kama tukiwa nao duniani huko, akisikia mama mwingine labda ana lugha zile za matusi, sasa huu ndio muda wake, anakusanya zote. Unashangaa akirudi nyumbani anaporomosha. Alafu anapoporomosha anajua kama wimbo. Kumbe ni lugha gani jamani? Lugha chafu. Na wapo watoto hivi huwa wanafanya hivi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe nao makini. Hupenda kucheza wenyewe hata kama ni mbele ya rafiki zao kuliko kucheza na rafiki zao. Ubinafsi wao wakati mwingine wanapenda kucheza peke yao. Unaweza ukawekea hapo makopo ukamwambia wewe mpe na mwenzako, anakuambia sitaki, kwani cha kwake ni kopo langu, ila anakataa. Pia hupenda kuunda urafiki na kuwa na marafiki. Wakati mwingine sasa wanaamua ngoja niwe na rafiki. Na akishakuwa na huyo hapendi kubadilisha, anapenda tu kumng'ang'ania yeye. Kuna watoto wengine tena anakuambia kabisa, wewe mama nipeleke kwa kina Gladi, yani kamzoea tu huyo. Wewe usione kero hata kama Gladi anaishi mbali, hebu mpeleke. Kwa sababu kulingana na umri wake kuna muda atakuja kumpenda mwingine. Kiroho sasa, watoto hao wanapenda kujua Mungu anawapenda na anawajali. Kwa hiyo wanahitaji pia kuwa na miongozo yao kulingana na umri wao. Na pia tuwafundishe na kuwakaririsha kulingana na umri wao. Namna ya kumheshimu Mungu, na pia wanapenda namna ya kumheshimu Mungu. Akiwa nyumbani unapomwambia sasa tunaomba tunajifunza, na yeye anatulia hata kanisani. Usimkemee, mwelekeze tu kwa utaratibu.
Wazazi wengi au walezi wengi tumezoea watoto kuishi nao kwa kuwakemea. Watoto hawapendi maisha kama haya. Na pia namna ya kujiheshimu wao wenyewe kutokana na kujua kuwa Mungu aliwaumba, anawafahamu, anawathamini. Wenyewe pia wanapenda kuthaminiwa na wanatambua kwamba Mungu unamtambua kwa sababu umeshamuelekeza akiwa na umri mdogo. Pia tofauti kati ya kweli na uongo. Kiroho pia tunatakiwa tuwafundishe wajue ukweli na uongo. Tunatakiwa tuwafundishe. Ulimwengu wa sasa hivi umejaa na maneno yanayosema kwamba binadamu alitokana na nyani. Wewe kama mzazi msabato, mwanao umri unamfundishaje? Utamwambiaje? Na wewe unaendana nao na huo uongo au utamueleza kwamba wewe ulitoka wapi? Kwa hiyo tunatakiwa pia tuwaelekeze namna ya kuchagua kilicho sahihi kwa msaada wa Mungu. Pia wenyewe wanakuwa wepesi wa kuomba na wanachagua kitu sahihi. Watoto wa umri ukimwambia kesho tunatarajia kwenda kanisani, anakuwa mstari wa mbele sana. Hata kama akiwa hajaoga anakuambia mimi nafanyaje? Naenda. Yaani kiroho huwa wako wepesi namna hiyo. Wanakuwa wepesi sana kwa mambo ya Mungu na kutangulia mbele zaidi. Hata siku za ibada za Jumamosi. Usisubutu mtoto wa miaka 4 hadi 6 hata ukasema osha kwanza vyombo mimi natangulia kanisani, hata kuelewa. Na kama vitaoshwa ujue kabisa vitavurundwa. Ataviharibu tu kwa sababu anatamani kwa nini? Kanisani au kwa sehemu anayohitaji yeye kiroho ili afike hapo. Kwa wazazi tunatakiwa kuwa makini kulingana na watoto wa umri miaka 4 hadi 6. Karibuni maswali na nyongeza. Mwalimu wa darasa hili ni yupi? Tunaye hapa? 4 hadi 6. Upo? Mwalimu, umeyasikia hayo? Kuwa makini, omba Roho wa Mungu akusaidie kuyatendea kazi. Una jeshi kubwa. Unajua ukiwa mwalimu umepewa dhamana ya kuwaongoza watu ili waione mbingu. Sio mwalimu kuleta stori na porojo tu. Mbingu itakudai hilo jeshi ulopewa. Unatakiwa ulitendee kazi. Karibuni jamani. Karibu Dani.
Niongeza kwa hawa watoto. Ni watoto fulani kuna wako aina mbalimbali kwenye 4 hadi 6. Kuna watoto ambao wana uelewa mkubwa kuliko umri wao. Yaani kwa wakati mwingine mwalimu anaweza kumfundisha huku kanisani, lakini yeye huenda amejifunza nyumbani akawa ameelewa zaidi alivyoelewa.
kuliko mwalimu
Sasa akija kutoka hapo anaanza kumpima mwalimu. Mwalimu kweli anaanza kumdiscuss mwalimu. Na kipindi mimi mwanangu alijifunza kanisani somo ambalo kwa mwongozo wa lesson ilikuwa imepita. Sasa hawakujifunza kanisani, mwalimu kwa hekima kama wajifunze ile somo kwa hekima ya mwalimu. Sasa akarudi akasema, yaani baba, mwalimu siku hizi simuelewi, anarudia rudia tu. Anarudia rudia tu. Nikamwambia hili hamkujifunza kanisani, ndio kama mwalimu alirudia kwanza na mtajifunza baadaye mengine. Hamna, hili tulishajifunza huku nyumbani. Kwa hiyo kuna watu wengine wana akili fulani ambao wakijifunza kitu wanaamini wataenda mbele zaidi kuliko Kurudi nyuma.
Nikarudia. kurudi nyuma tena.
Lakini pia pili, watoto pia huwa hawana siri. Watoto hawa kwa karia yao huwa hawana siri. Na kwa sababu hawana siri, vile vitu nyeti sana vya familia, hekima itumike kwa wazazi ambao hawataki kwenda nje ya ambao sio wanafamilia wakavifahamu watoto. Hao huwa hawana siri. Kwa mfano anaweza kuambia sisi pesa huwa tunaweka sehemu fulani. Anawaambia watoto wenzake, baba ana pesa huwa anaweka sehemu fulani. Anasema twendeni nikawaonyeshe. Kama wewe haupo, wanaingia kule ndani, wanaonyesha nini pesa. Sasa ukiwa watoto ambao wengine sio waaminifu, wanachukua zile pesa wanaondoka nazo. Lakini kingine ndio sasa kuhusu kuwaambia ukweli ndio umri wao. Mzazi mmoja alimdanganya mtoto wake, alifua nguo yake ya ndani kaanika. Akamwambia, mama hiki ni nini? Akamwambia, wewe weka hiyo leso ya kushikia mikono. Mtoto akaweka. Hakusahau, wageni wakaja, walipomaliza tu kula wageni akachukua ile nguo ya ndani akapelekea wageni. Wanashangaa wanapewa nguo ya ndani ya mama. Baba anamuita mama, anaichukua, baadaye wakajiuliza kwamba shida, walimdanganya mama ile ni leso ya kushikia nini mkono. Kwa hiyo hawa watoto wanatamani sana kufahamu ukweli, na ukiwadanganya Siku wamefahamu kweli, watakuja wakuumbue. Watakuja wakuumbue baadaye kwamba kumbe hapa ulitudanganya, na wanajenga kutokuamini kwamba baba au mama ni mwongo. Mimi nimedanganywa mwaka 2000 mpaka leo huwa nakumbuka, nikiwa na miaka 5. Mdogo wangu alipozaliwa nikauliza mama yangu, huyu mtoto umempata wapi? Nikamwambia vile vile. Tumeenda sasa tumemnunua. Kwa mimi nikafahamu kwamba mtoto afanyeje?
Ananunuliwa.
2003 nikiwa na miaka 8 akazaliwa mwingine. Lakini nikiwa na miaka 8 sikuwaona baba na mama wameenda center wala kliniki wala wapi. Alijifungulia nyumbani pale mama.
Mtoto ulimuona.
Asubuhi nauliza kwamba huyu mtoto pia umemnunua kwa sababu ya ile mwingine nilipokuwa nimeuliza. Akasema hapana, huyu ni mgeni aliyekuja usiku. Akatugongea tu mlango, kaingia nimempokea. Kwa hiyo nikawa nina mashaka na mama kwamba mwingine alinunua, mwingine amekuja tu mwenyewe. Nikawa nina wasiwasi. Sasa ule uongo huwa naukumbuka mpaka leo na ni vigumu kusahau. Kwa watoto huwa na vitu wana IQ kubwa, wakati mwingine wanatunza vitu ambavyo ukiwadanganya kuna wakati watakuja wapate ukweli, alafu wanaanza kukulaumu kwamba kumbe nilidanganyika.
Alafu atakudharau. Kwa sababu akishajua ukweli atakudharau.
Wanakudharau ndio. Kwa ni jukumu la sisi wazazi hawa watoto kuwafundisha sana. Kuna wakati mimi watoto nawafundisha nasema, baba ni hivyo kweli hapo? Mbona kama jana tulijifunza? Kwa unabidi usahihishe kabisa ulivyojifunza jana. Wanakariri haraka sana kwamba kumbe jana tulijifunza hapa.
Sana.
Kama ulikatiza katika maneno ili aelewe, lakini ukiarefusha kidogo tunakwambia, mbona jana haikuwa hivi? Hata kwenye lesoni zao.
La tofauti.
Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa tuwe makini nao, hasa wazazi na walimu wa hawa watoto na jamii inayo.
Asante mzazi kwa mchango mzuri. Na pia tunacho sawa.
Mimi nina swali hapo.
Na pia hapa cha kuangalia unapowafundisha watoto wa umri huo. Kwanza anza kwanza kama ni somo anza kulipitia kwanza wewe mwenyewe. Yaani ulitambue kwanza. Ukishalitambua ndio ulipeleke kwa hawa. La sivyo wanakuumbua. Kwa sababu hapa kihisia tunaambiwa kwamba wanakurupuka. Wanafanyaje? Wanakurupuka. Atakurupuka kweli, unashangaa mtu mzima huko chali alafu unajishangaa tu hapo. Karibu kwa swali.
Asante. Tumesema kwamba hawa watoto ni wadadisi sana, wanahitaji kufahamu kitu, wanapohitaji kufahamu kitu waambiwe ukweli. Inatokea sasa swala la mtoto anakuuliza, huyu mtoto anatoka wapi? Amepatikana wapi? Mzazi sasa unaanza kumwambia kwamba huyu mtoto amezaliwa. Anakuuliza sasa, hivi mama, inakuwaje mpaka mtoto anatokea au inakuwaje mpaka mtoto anazaliwa? Umwambie ukweli kabisa kitu kinavyokuwa mpaka anazaliwa, au inabidi ufanyeje? Alafu tumeambiwa hawana siri tena. Sasa yaani unamsaidiaje sasa ili aelewe vizuri? Umwambie ukweli kabisa wote kwamba inakuwaga ni hivi na hivi mpaka mtoto anazaliwa, au inakuwaje?
Sawa, nani anaweza kumsaidia? Karibu nani?
Ndio uzoefu, maana mimi nishakunikuta ya kuulizwa hivyo mtoto amemtoa wapi. Kwanza huwa tunawaambia ukweli kwamba mtoto anazaliwa. Hicho ni cha kwanza kabisa. Yaani hapo vyote vile hauwezi kupindisha kwamba mtoto anazaliwa.
Anazaliwa.
Na mimi huwa ninahama kwa mada ya mtoto aliyezaliwa, narudi kwa yule aliyeniuliza. Na yani narudi kwake kwamba yani wewe ulizaliwa kama alivyozaliwa huyu mtoto.
Huyu.
Na huwa nawaambia tu mimi kifupi kwamba Mungu huwa anamuumba mtoto kuanzia tumboni, baadaye kwa mama, baadaye anazaliwa.
Mama.
Alafu namuuliza, si mbona mama juzi juzi alikuwa na tumbo kubwa eh? Alikuwa mtoto. Sasa hivi amezaliwa huyu hapa. Kwa mara nyingi huwa wanalizika kwa kile ambacho umewaambia. Na wakati mwingine hawa uteke saikolojia yao. Yaani kuna wakati mwingine ukijibu swali usitengeneze hilo jibu lako ndio na swali jingine tena. Kwa unajibu kama unamaliza kabisa somo kwamba yaani huwa wanaumbwa tumboni alafu baadaye wanazaliwa ndio wanakuwa kama wewe ulivyofanyaje ulivyokuwa. Si umeelewa mwanangu?
Uko
Imeisha. Yaani unakuwa unamaliza somo. Lakini kama unajibu ndio, unapomwambia mambo makubwa kwanza hawezi kutulia.
Na umweleze kulingana na umri wake. Yaani usimtwishe mambo makubwa. Yaani mambo mazito saizi, yaani usimtwishe.
Pale anatoka nyumbani anaenda kuambia rafiki yake kumbe kuna hiki na hiki.
Yaani angalia na umri wake huo.
Asante. Huo ndio uzoefu ambao watu tunapitia nao.
Asante Shidi.
Changamoto nyingine sasa, wewe unamwambia kwamba mtoto Mungu anaanza kumuumba mtoto akiwa tumboni. Si ulimuona mama yako jana alikuwa na tumbo kubwa lilikuwa limejaa, ametoka mle mtoto. Sasa mtaani kuna wahuni. Atakapowauliza watamwambia kila kitu. Atakuja amekukuta mmekaa na watu nyumbani, anafika anakwambia, "We baba muongo. Mimi jana nimeambiwa tu kule, kumbe mtoto anafanya hivi na hivi ndo anatokea." Sasa inakuwaje sasa?
Labda mkufunzi, mtoto anamwamini sana mzazi wake kuliko mtu mwingine yeyote. Ndio maana mimi mwanangu huyu ukimpiga hata kama una mabomu anakuambia tena kusema kwa baba. Anaamini mimi ndio kila kitu.
Anakimbilia.
Kwa hiyo watoto wengi Wanaamini kwa baba ndo kuna ukweli, ndo kuna nguvu, ndo kuna mtetezi.
Na kuna kila kitu,
Kwa hata kama uje na mabomu 30 na vifaru, ukimtishia kumpiga akwambia na kusema kwa baba. Hata kama baba ni mimi ambaye sina ndevu hapa. Kwa hiyo wanaamini sana kwa wazazi. Kwa sababu kama wananiamini, hata akiambia kwingine kote Mimi huyu ambaye alinunuliwa walikuwa wananiambia mtoto amezaliwa, niwabishia wote, hamna.
atajua ule uongo.
Baba na mama wamemnunua center. Kwa hiyo nilikuwa naamini kile ambacho wazazi wameniambia. Kwa hiyo hawa watoto tuwajengee kwanza kutuamini wazazi na kutusikiliza. Kwa hiyo ukimwambia ni mbegu tosha ambao wakienda kule nje, kwa sababu wanazunguka na jamii pia hawa 4 hadi 6. Wanapokuwa wanapata mafundisho mengine wanasema hapana, baba amenifundisha hivi. Tumwambia mwanadamu aliumbwa, wakienda kwa kuambia mwanadamu anatokana na nyani, wakaambia hapana, baba alinifundisha au mama alinifundisha mtoto ameumbwa na nani? Na Mungu. Huwa wanaamini sana katika wazazi kuliko ndugu. Japo kuna rika kule mbele alikuta wanaamini marafiki kuliko hata wazazi. Kuna miaka 10 kitu pale mbele. Kwa, lakini hawa 4 hadi 6 hatuna changamoto nao. Wanatuamini sana sisi wazazi.
Sana, wako vizuri sana. Na zaidi hapo pia anachosisitiza, dunia inawazunguka ikiwazunguka wao. Umeelewana katika kijamii. Kwa hiyo sisi kama wazazi au walezi tunatakiwa kuwa makini. Cha msingi lazima uangalie mwanao anacheza wapi na anacheza na nani. Tunatakiwa kulitambua hilo. Wakati mwingine unakuta mtu anamwacha tu mtoto muda mrefu, hatambui kwamba anakocheza wapi na anacheza michezo gani. Kwa hiyo tunatakiwa pia kuwalinda hao watoto. Tumeelewana wazazi? Tuwaangalie wanajifunza na nani, wako huko na nani. Tusipokuwa makini kwa hilo pia inakuwa ni shida. Kwa sababu kama wewe mzazi ukimfundisha hivi, akienda mtaani anafundishwa tena hivi, kichwa chake sasa kitakuwa kinacheza. Ni muamini nani? Wakati mwingine japo ataamini sana wazazi, lakini bado atakuwa kwenye nini? Kwenye njia panda. Kwamba nani zaidi sasa? Mbona huyu ananiambia hili na huyu ananiambia hili. Kwa hiyo akili yake wakati huo unakuta haitulii. Kwa sababu akijua bado anavurugwa na mawazo mengi mengi. Mwingine labda mwenye swali. Karibu.
Mimi nitaongezea, sio vizuri mzazi anapoulizwa swali na mtoto akajibu kwa kutokujiamini. Ni vizuri zaidi mzazi awe na upeo wa akili ya kujibu swali kwa kujiamini, na vile vile kama alivyosema mwenzangu, jibu ambalo halitatengeneza maswali mbele. Kwa mfano, sio vibaya zaidi kama akili yako haiwezi kuchallenge upesi kwamba nikijibu hivi itatengeneza swali, unamwambia tu somo la jioni mwanangu nitakujibu vizuri kama ilikuwa ni asubuhi, au somo la kesho asubuhi nitakuelekeza vizuri, kuliko ukajibu haraka haraka, lakini jibu hilo likatengeneza maswali.
Ilikawa na sitofahamu hapo. Asante, nashukuru kwa mchango mzuri. Mwingine? Karibu.
Watoto wenye umri kama huu kwa kweli inatakiwa zaidi, kwa sababu jinsi unavyomfundisha, unavyomwambia maneno, yani habadiliki, anayachukua kama yalivyo, hawezi akajiongeza kama mtu mzima. Kwa mfano mimi nilipata kesi watoto wangu wakiwa wadogo wadogo, kwamba mtoto wako anasalimia watu ambao karibu na mimi nikawaambia, nikawasema sema pale kwamba nyie salimia, muwe mnasalimia watu, na mimi nasema mnasalimia watu, wakachukua kama sheria. Sasa ndio wakawa wanapita barabarani, mtu akipita, shikamoo. Nikaja mimi watoto wako wanakusalimia shikamoo. Nikashindwa kumbe niwasemeje, nifanyaje? Baada ya kuwafundisha kwa kesi, wao hawajui.
Jamii, asante kwa nyongeza nzuri. Jamani, mwingine? Yaani kwenye malezi ya watoto tukisha feli hapo tutambue kabisa kuna mama na baba baadaye waliofeli maisha. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Yaani tunatakiwa tuwatazame kwa umakini zaidi. Twende sasa watoto wa umri wa miaka 7 hadi 9. Mwalimu yupo wa miaka 7 hadi 9? Mwalimu wa hili darasa lesoni. Ameolewa. Ila tusikilize, kuna walimu wa kesho na walimu wa sasa pia. Hata mzazi yupo atasikiliza. Kimwili sasa, watoto wa miaka 7 hadi 9 huonyesha muunganiko mzuri. Muangalie vizuri watoto. Huonyesha muunganiko mzuri wa misuli na husimamisha bila hofu ya kuangusha chini. Bila hofu ya kuanguka chini. Hutenda kazi Hutenda kama wanaojisikia kwa maringo na nguvu. Hujifunza kuoanisha macho na stadi za misuli. Mfano, kuweka uzi katika tundu la sindano. Kwa kupenda, wana mazoea ya kujifunza stadi mpya. Kwa namna fulani hawawezi kuona, ni waimbaji wazuri. Au kimwili wako hivi. Wanakuwa na nini jamani? Maringo. Alafu wenyewe wanapenda kufanya vitu kwa vitendo. Kama ni sindano ile anapoishika kuweka na uzi, wenyewe huwa wanapenda kufanya hivyo. Na kwa tahadhari zaidi kwa mwalimu wa namna hiyo, inatakiwa uwe makini. Kama unamwita mtoto, wakati mwingine mwalimu utasikia huyu mtoto anadharau huyu. Yaani muongelesha ndio kwanza anaenda tu. Sasa tahadhari hapa iliyotolewa. Mtoto wa namna hii hatakiwi kukemewa, hatakiwi yani kabisa kumfokea au kumsema mbele za watu. Ukishaona hivyo, na kwa kuwa ndio umri wao unaruhusu kuwa hivyo, tafuta kila mtoto kwa muda wake. Kama wewe ni mwalimu au mzazi, kila mtoto ukae naye kwa muda wake. Yaani mwite pembeni, kama mkiwa wawili muwe tu wawili, mwelekeze kwamba mwanangu, una tabia hii, ninapokuita huwa unaangalia labda kwa dharau au uitiki kabisa. Wakati mwingine anaweza kawa karibu, tunamuita hata mara 7 yupo tu, ila ndio umri wao unaruhusu kuwa hivyo. Sasa kama wewe mzazi unapochukua jukumu la kuwa na hasira, huyu ndio unampoteza sasa. Unatakiwa umtafutie muda wa kumwelekeza kila anachokifanya, na hivyo hivyo tu na maombi yaelekee huko, la sivyo unamharibu moja kwa moja. Na hao ndio wanao hata wakiwa wakubwa, unaweza ukamwita sister, habari yako, usinisumbue. Hawa sikuangalia kabisa. Kwani hamjawahi kuona dada hivi wavulana ambao hawajaoa au wababa ambao washaoa? Si umeshawahi kukutana na changamoto hizi wakati unafuatilia mchumba, si umekutana nazo? Tena wakati mwingine kama akiwa na shoga yake, shosti, nikwambia ni yule baba anitaita yule au yule kijana anitaita yule. Kumbe kwenye umri huu sasa wazazi au walezi walishafeli hapa kumwelekeza. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tunatakiwa kuwa nao makini sana. Wanakuwa na malingo kweli kweli. Yaani ila ni mtoto mdogo lakini malingo. Kwanza wakati mwingine anapotembea tu, wakati mwingine pia naye hapendi kuchafuka. Yaani malingo yake anampelekea anakuwa kama mtu wa kunyata fulani, au mvulana au msichana, wanakuwa hivyo. Tena kama mvulana hapo usipokuwa makini, kama ameona pengine watu wa mataifa, unaweza kukuta naye akashusha hata suruali kidogo. Ameona. Lakini sasa wewe mzazi unatakiwa umuelekeze. Yaani anakuwa namna hiyo, anajua akiweka hivi kama atakuwa na mwendo fulani hivi wa madaa. Tumeelewana? Kiakili hupenda kuonyesha stadi zao mpya walizojifunza katika kusoma. Hata hivyo anahitaji msaada kutafuta mafungu ya Biblia. Yaani katika umri wanapenda sana kujisomea, wanasoma sana. Na wakati huo sasa ndio muda wa wewe mzazi au mlezi kumkaririsha mafungu. Yaani bora awe na mafungu mengi kuliko kumkaririsha vitu vingine vya dunia. Kwenye umri huu anajua kuchezea remote yeye mwenyewe, basi unamwachia TV. Ni hatari sana. Au simu. Kuna wazazi wengi sasa hizi tunajibweteka sana. Simu tunaachia sana watoto. Ni umri wa hatari sana. Anaweza akaenda mbali na hiyo simu, hata wewe mwenyewe mwenye simu ikakushinda. Umeelewana? Kwa muda kukaa nao vizuri sana. Yaani tuwakaririshe sana Biblia. Wana uwezo wa kufikiri sana, hivyo wanahitaji vitu au vifaa na picha kuwasaidia waweze kujifunza. Wakati huo sasa kujifunza kwao kuwa kwa vitendo. Unawaelekeza. Kama ni Yesu alikuwa seremala, tafuta tu ile nini inaitwa ya kulandia mbao ile. Unamwekea hapo, unamwambia kabisa shika hiyo, anaishika. Au nyundo unampa, unamwambia gonga hapa kidogo msumari. Wanapenda sana kwenda kivitendo. Pia wanapenda, wanajifunza kutofautisha ukweli na uongo. Katika umri huu pia wenyewe ni wadadisi sana, wanapenda sana kujua ukweli na nini na uongo. Ni wadadisi, wachunguzi kwa macho na upenda kuuliza maswali mengi. Sasa kwenye umri ndo wana maswali mpaka mzazi unaweza kuona kichefuchefu. Na ndo wakati wako wewe mzazi au mlezi kuyajibu au mwalimu. Yaani anakuwa na maswali mengi mengi. Wanakuwa na maswali mengi sana. Na wakati mwingine anaweza akawa anatambua lakini anakutega wewe mzazi au wewe mwalimu. Kama na wewe unatambua. Anaweza kukuuliza tu Musa alizaliwa wapi? Yeye mwenyewe anajua. Lakini anakutega wewe. Na hujamaliza kulijibu anakuuliza tena lingine. Kwa hiyo anatakiwa tuende nao kwa akili sana. Upenda kuzungumzia uzoefu na mawazo mapya. Watoto wa umri pia anaweza akaja na wazo jipya. Anaweza akakwambia baba, mimi kusema kweli nasoma sana shuleni. Lakini sasa katika kusoma kwangu naomba unipeleke hata na ufundi. Lakini sasa ukimwangalia ana umri wa miaka 7 hadi mingapi? 9. Sasa na wewe mzazi unatakiwa uwe makini, umwelekeze kwamba nini akifanya. Kama ni ufundi mwambie kweli mwanangu, utaendelea kuchukua tu kazi ya ufundi lakini soma kwanza. Na kama akiwa mng'ang'anizi wewe unampa mazoezi wewe mwenyewe pale nyumbani. Au kama kuna fundi jirani unaweza kumuelekeza ukawa unampeleka kwa masaa machache alafu anarudi.
Kihisia, wanapendezwa na mambo mengi mengi ndani ya mpango uliozoeleka, lakini mabadiliko ya programu waliyoizoea yanaweza kuwasononesha walio wadogo katika darasa la msingi. Yaani wakati mwingine tunakuwa na programu za kurudia rudia, hao wenyewe huwa hawapendi na wanakeleka. Kwa mfano kama shule ya Sabato ndio tumezoea tu, tutaanza na fungu, tukitoka fungu tutakuja labda mtu wa taarifa, tufanye kubadilika badilika. Au wakati mwingine wahudumu wanaweza kukaa kula akatoka mmoja mmoja akaja huku kuja kuhudumia. Wenyewe wanapenda uzoefu wa namna hiyo. Sio wote wanakaa hapo mbele basi saizi wa kisa, saizi wa ukuzaji, si wa fungu kuu wako hapo pa. Wenyewe huwa hawapendi, wanapenda mambo ya kubadilika badilika. Hujifunza kutawala hisia zao na kuzionyesha katika njia inayokubalika kijamii. Wanahitaji watu wazima kielelezo cha kujitawala. Hapo mtu mzima kama unafeli hapa, huyu hapa na yeye anaenda kufeli. Vaa yako, tembea yako, ongea yako, huyu hapa ndo anaichukua. Ukiwa mzazi, mlezi, mwalimu anaichukua. Wana hofu ya kifo na wazazi wao kutengana au kuachana. Yaani wanandoa wanapovunja ndoa wanahamasika kwa kutambuliwa. Kwa hiyo wazazi tuwe makini. Yaani hapa ndoa inapovunjika watoto hao wananyanyasika sana. Wanakuaga wanyonge, wakati mwingine tena wanaweza kaugua mara kwa mara. Kwa hiyo tunachosisitizwa hapa, ndoa zetu pia ziwe makini. Ni watoto ambao wanahitaji malezi ya baba na mama, na hasa mmoja anapokufa, iwe baba au mama, wenyewe pia wanakuwa na sononeko sana, kwa sababu wanatambua kwamba tupo katika wakati gani. Kijamii au kimahusiano, hupendelea michezo ya makundi, miradi, chemsha bongo na shughuli. Yaani wenyewe wanapenda wenyewe tu, wakikaa hapo wanaweza kutoleana maswali na wenyewe wakawa wanajipatia majibu. Kiasili hujidai, hujivuna, hujisikia ni wenye nguvu. Yaani hao wanajidai. Hivi mtu anajidai mnamfahamu eh? Anakuwaje? Anakuwaje mtu anayejidai? Na viatu vyangu vizuri hata wewe huna. Na gauni langu zuri wewe unalo. Babako hajakununulia. Kwani hamjawahi kusikia maneno kama haya? Ndio wenyewe wa umri upenda hivi. Alafu anajivunia. Wewe, mimi nina nguvu nikikamata wewe nakupasua. Sasa kama angalia mwili wenyewe. Ndogo dogo lakini anatishia mtu mkubwa, anamwambia atafanyaje? Atampasua. Upenda kuwafurahisha watu wazima. Yaani wakati mwingine mmekaa hapa, yeye anaweza akaja akaongea jambo lolote mkacheka wote. Kama mmecheka hivi. Upenda kuwa na marafiki, hasa marafiki wale bora na wanalika wenzao. Yaani wa umri wao ndo wanawapenda. Na wanawatafuta wale ambao wanaojitambua. Ambao sio wachokozi chokozi. Wakati mwingine unakuta wanakuwa na group lao. Kuna wachokozi unakuta na wengine wanakuwa na group lao kulingana na umri wao. Wanaweza kuwa mabwana sheria wadogo, kutaka kujua sheria na kuzitumia kwa watu wengine. Yaani wanaweza kukaa watoto kama wanne watano, mwingine anaweza kaa hakimu, mwingine anaweza kaa afisa hapo hapo akawahukumu wengine, na mwingine akawa mshauri hapo hapo katika grupu lao. Mahitaji ya kiroho: kujua Mungu anawapenda na kuwajali, kukuza uhusiano binafsi na Yesu, kumuona kama rafiki yao, utayari wa kumfikia Mungu kupitia maombi, kupata uzoefu wa msaada na huruma, uhakika wa kukubaliwa na Mungu bila hila. Wanapitia uzoefu wa hofu na hatia. Kujua sheria ya Mungu wanaitumia kama kigezo cha kuishi, kusaidia kuonesha huruma na msamaha kwa awali walioko chini. Kwa hiyo hawa pia wenyewe wanaonesha huruma kwa wadogo zao, wanakuwa na huruma sana, na pia wanaishi kulingana na uzoefu wa sheria nani ya Mungu. Wao wanatambua kwamba sheria ya Mungu inasema nini, na pia wanapenda kumjua Mungu, na pia wanapenda sana kumjua Yesu kama rafiki wa maisha yao. Umri wa miaka 7 hadi 9. Karibuni kwa swali au nyongeza. Mwalimu yupo miaka 7 hadi 9. Karibu.
Ni swali langu ni kwetu sisi watu wazima kama walimu. Watoto huwa wanapenda sana vitu vya kubadilisha, programu za kubadilisha uzoefu. Lakini inaweza ikatokea mwalimu akajifunza kwamba miongozo sasa hivi ule ule wa zamani ambao yeye anaona ni sahihi. Kwa namna kama hiyo, kama mzazi au kiongozi, mwalimu, tunaweza tukasaidiwaje hapo? Kila kifundisho hivi, lakini yeye anabaki na programu vile vile alivyozoea kuendesha Kama anataka aendeshe somo kwa dakika 40, lakini ni somo la watoto, anataka aendeshe vile vile.
ya zamani.
Lakini watoto tunajifunza kwamba tabia yao ndio.
Asante. Nani anaweza kumsaidia? Karibu dada.
Kwanza mzazi wa design hiyo akome kwa jina la Yesu, kwa sababu tunajifunza kubadilisha.
Wewe haiwezekani umeambia mwanao atapokea vitu kwa dakika 10 alafu ukampa vitu vya dakika 50. Na mtoto huwa na ubongo mchanga na laini sana na huwa ni mwepesi wa kuchoka. Kama anahitaji kupokea vitu vichache kwa wakati fulani ndio vitamfanya vimsaidie, lakini ukampa vitu ambavyo vitamsaidia kwa wakati huo, vitamchosha, atasahau vyote, na cha mwisho na kibaya zaidi atakuchukia wewe mzazi. Kwa mzazi wa design hii awe mtu wa kubadilika kama semina zinapokuja hivi. Na kama hizi semina huzipati, tafuta kupata semina mahala popote kwa gharama yoyote. Lengo ni kutengeneza taifa la kesho kwa hawa watoto tulionao. Unajua taasisi yoyote, viongozi wote duniani wameanzia kwenye uongozi wa familia. Hakuna kiongozi ambaye ametokea bu. Wote wamezaliwa kwenye familia, wakalelewa hapo kwenye familia, ndio maana leo wanafanya vizuri viongozi wa nchi, viongozi wa makanisa na vitu vingine. Kwa mzazi wewe ambaye hutaki kutengeneza huyu mtoto kwa ajili ya faida ya baadaye, utakuwa una changamoto. Huenda ndio ule ugonjwa wa akili. Kwa kama huna ule ugonjwa wa akili, basi ubadilike moja kwa moja. Kama ule ugonjwa huna na umeambia mtoto dakika 10 kumfundisha, umekoma naye lisali zima, ili ufanyaje? Umeambia mtoto wakati huu ni mdadisi, anapenda kushika kila sehemu. Wewe unamdhimisha katika ndoto zake. Kwa watoto hawa wanakuwa ni mazezeta, waoga, wananyamaza kimya na unawavunjia talanta zao ambazo wao walikuwa nazo na huwa mpaka vipaji vyao. Kwa hiyo wakati mwingine ni kosa kwa Mwenyezi Mungu. Jukumu hili ambalo tumekabidhiwa kama wazazi, kama walimu, tunao jukumu la kufahamu huyu mtoto kwa umri huu anataka hiki na apatiwe. Mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa hiyo unamlea katika njia ambayo ni nyingine, nataka ni kuingia kwenye hukumu. Tubadilike kama wazazi, kama walimu, na semina hizi zitusaidie. Bahati nzuri kanisani hapa tunapata bure. Kuna watu wanalipia pesa nyingi kupata hizi semina.
Asante. Karibu.
Tufanyeje sisi kama kanisa? Kwani ibada zetu zimekuwa za muda mrefu. Tunawakalisha watoto kuanzia saa 6 hadi saa 7 au saa 8 kasoro. Je, hatuoni kwamba tunawaharibu watoto? Tufanyeje sasa kama kanisa ili kuwasaidia kwamba
Nani anaweza akasaidia hapo? Karibu.
Asante. Nadhani walivyosema kwamba mtu mzima anatakiwa abadilike anapokuwa anafundisha wale watoto wadogo, kwamba ameambiwa afundishe dakika 10 anawapeleka mpaka dakika 50. Mimi nilichofikiri hata watu wazima wabadilike. Yaani mtu anapangwa kuhubiri, ukishamsikia tu Sabato jana anahubiri. Anahubiri Dani, samahani nimemtolea tu Dani mfano jamani. Sijawahi kumuona hata akihubiri. Anahubiri Dani, yule akishika kuhubiri yule, mbona mpaka mtachoka? Yaani mtu anakuja tu kwenye ibada kwa kuwa hana sehemu nyingine ya kwenda, ni Sabato. Sasa atafanyaje? Inabidi tu aende kanisani. Lakini akikamata kuhubiri somo, atasahau kichwa cha somo, sijui kifua cha somo, kiwiliwili cha somo, haeleweki anakoenda mpaka kwenye miguu ni wapi. Mwisho wa siku watu wanawavuruga, wanawachanganya, wanaondoka watu, ibada haijawa nzuri kwao, hawafurahii ibada. Hata kama kuna mgeni. Unajua mimi kuna siku moja tuliwahi kusali na mgeni mmoja kanisani. Kuna mtu alikuwa anahubiri. Baada ya kumaliza kuhubiri, yule mtu akawa amenifuata akaniuliza, sasa huyu alikuwa anahubiri nini? Mbona mimi sijamuelewa? Hiyo ilishawahi kutokea. Ananiuliza alikuwa anahubiri nini? Akasema ni shida tu kubwa kwamba watu wanaamini kwamba akihubiri kwa muda mrefu sana watu ndo wataelewa zaidi au watu wataacha dhambi zaidi. Kumbe unaweza ukahubiri hata kwa dakika 15, dakika 20 na watu wakakuelewa. Mtu huyo ukimuuliza kwamba sasa wewe mbona unahubiri muda mrefu sana, anasema mbele ya mimbari, watu hapa ukiwahubiri sana wanajifanya wao wenyewe wana haraka sana, wakati kwenye mpira wanakaa dakika 90. Sasa unajiuliza huyu mtu ana maana gani? Ana shida na mpira au ana shida na nini? Kwa hiyo lazima tukubali kufanyeje? Kubadilika sisi, sio kwa watoto tu, hata kwa watu wazima, kwa sababu watoto si tunakaa nao. Kwani watoto watatoka waende nyumbani bila wazazi kwenda nao? Kwa hiyo lazima sisi pia wakubwa tubadilike, sio wakamate watu siku hiyo hiyo nataka ubatize kanisa zima. Sasa utaweza? Naishi hapo.
Asante, karibu.
Ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato lina utaratibu. Kawaida kabisa watoto wao wana ibada yao, sio kuunganisha na ibada ya wakubwa. Maana kuna ibada yao na inatakiwa tuwatengenezee sehemu kabisa bila kuwachanganya. Sema tu kwa sababu miundombinu yetu ndio hivyo.
Wanatakiwa wawe na sehemu yao kabisa ya ibada. Wanapiga ibada yao, ikiisha biashara imeishia huko huko.
huko
Bado inaishia huko huko basi. Watoto wanatoka, wanatawanyika, kama wanaenda kula wanaenda kula. Lakini kuwakalisha humu ni kuwanyanyasa. Wanasubiri ibada yenu mpaka ikiisha, kwa sababu kuna unaweza ukakuta wahubiri tunatofautiana. Mwingine hawezi kuandaa hata kisa kile cha watoto. Naona anahubiri ni dakika 40, dakika 50, lisali zima. Na kwa kweli watoto wanafanya nini?
Wanachoka.
Wanachoka. Kimsingi watoto wawe na ibada yao sehemu maalum. Wanapomaliza ibada yao basi biashara inaishia huko huko.
Wanafanya ya kwao, kama ni kulala wanalala.
Kama ni kulala wanalala, kama ni kwenda kula wanaenda kula.
Mnabaki nyinyi wakubwa. Karibu.
Hiyo ni nzuri. Sasa kabla ya kufanya miundombinu kama alivyosema, naamini kwamba miundombinu inakuwa ni shida. Itakuwa ni dhambi pale wanapomaliza somo lao la watoto na kuwaruhusu wakaenda kula chakula nyumbani au kupumzika kabisa, na nyinyi watu wazima mkaendelea na ibada yenu?
Sio dhambi. Yaani wakishapatiwa tu somo lao, ila kwa kuwa watoto wanawategemea wazazi, na wakati mwingine unakuta nyumbani ndio wazazi huwa wanahudumu. Wanapomaliza somo lao, hata mkawatoa nje wakawa wanaendelea na baadhi ya walimu kuwafundisha au yani kuimba nao mpaka nyinyi mtakapomaliza huko, alafu wanaenda huko nyumbani. Kwa sababu unaweza kumruhusu mtoto aende nyumbani, kumbe mzazi bado yupo huku. Kwa hiyo naye inaleta shida. Sio dhambi. Yaani sio dhambi kabisa. Hata ukamaliza somo lao wakawa hapo wamelala, waache walale. Sila kwao tayari lishapita. Ila kwa wale ambao wanaosema watoto ambao wavumilivu wakakaa wasikie na somo la wakubwa ni sahihi, pia wanasikiliza. Lakini sio kuwabana watoto muda wote mpaka wanachoka. Yaani inakuwa sabato, yaani unakuta wakati mwingine bado watoto wanaichukia. Kuna watoto nao huwa wanasema kabisa, yaani mimi nimechoka leo, baba fulani amehubiri sana, nimekaa mpaka mgongo unauma. Kama mjawahi kuwasikia jamani. Wapo, kwa hiyo tusiwachoshe jamani, usione sabato kuwa kero au ibada za kanisani kuwa ni kero. Hata za nyumbani, hata nyumbani pia wazazi wengine tunaomba sana. Kwa tuwe na kiasi. Mwingine hapa tumemaliza kwa. Karibu dada.
Hapo tu kwa lakini watoto kuna sehemu ambapo kanisa kuna sehemu kanisa halina kanisa la watoto.
Mm. Mm.
Walichokifanya pale mbele wanapokaa watoto hawakai kwenye mabenchi wala kwenye viti na nini.
Mm.
Wameweka mikeka, wametandika mikeka pale mbele kwamba somo la watoto linaanza.
Mm. Mm.
Kisha kuanza wale watoto pale wanakuwa huru kulala, wakatoka nje hapo wakatulia huko nje pembeni.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Kusema waruhusu kwenda kwa jiografia zetu hizi leo, watoto kwa mbalimbali.
Mm. Eh.
Sisi mtoto atoke wapi sasa aende hapa? Kuna wakati mwingine sisi tunakulaga hapa hapa, chakula kiko hapa hapa.
Mm.
Kwa mtoto sasa akijipokea chakula ni changamoto.
Eh.
Kwa hiyo wao wawe na somo lao, lakini baada ya somo lao wanakuwa na relax.
Eh.
Kama ni kulala hapo kwenye kulala kwa uhuru wao, kama ni kutulia tu sehemu hakusikilizi wala mambo yake, ni vizuri zaidi. Alafu wakubwa ibada ikaendelea na wao wakamaliza.
Sawa, karibu.
Mimi niongezea kidogo mwalimu, uliposema mara nyingine katika kuomba inatokea sisi wazazi muda mwingine huwa tunaomba tunajisahau kwamba hapa tuna watoto.
Mm.
Kweli mpaka ombi linaisha mtoto anashindwa kunyanyuka, kalala usingizi hapo.
Mm.
Alafu tunanyanyuka tunakaa, tunashindwa hata kuwanyanyua pale kwamba huyu binadamu mwenzetu huyu kajisahau kwa sababu ya ombi langu refu. Hata nyumbani ni hivyo hivyo, kama ni dakika 5 ombi linaombwa, hapo nasema naomba haya machache kwa jina la Yesu.
Mm. Mm.
Bado ni machache tu pale.
Wakati maomba mengi.
Kwa hiyo tunajisahau sana sisi kama walimu.
Jamani tuwe makini. Yaani ukitaka maombi marefu kaombe mwenyewe binafsi. Kwa kuwa muda wangu umenikimbia, ngoja nimalizie na umri wa miaka 10 hadi 14. Muda wangu umenikimbia sana. Naenda haraka haraka ili nimalizie vipindi vingine viendelee. Miaka 10 hadi 14 kimwili wana nguvu na afya na wana hamu ya kufanya mazoezi kuonyesha umahiri wao katika stadi za kimwili. Umri huu wanapenda sana pia kutunisha misuli kwamba wao wana nguvu. Ni wachangamfu, wenye nguvu na kelele, waongeaji sana na wabunifu. Hata hapa wapo wengine, napoendelea na wenyewe pia wanaongea. Hukua haraka kwa sababu ya mlipuko wa vichocheo mwilini. Umri huo ndio muda ambao mtoto anapevuka. Mahitaji ya kimakuzi. Vijana wadogo wanayo mahitaji yao ya msingi ya utotoni pamoja na mahitaji ya kuwajibika, kuwa na ufanisi, kukuza uthamani wao, kukuza stadi zao kijamii, kielimu na kimwili. Wajipatie toka wazazi wao Kiwango kikubwa cha uhuru binafsi ambao watautumia vizuri kwa uongozi wa Mungu na wazazi. Hawa watoto wa miaka 10 hadi 14 kimwili wanakuwa hivyo. Na pia wanahitaji uongozi wa wazazi katika maamuzi yao haya binafsi na Mungu akiwa kati yao. Wanahitaji maombi sana, na mzazi pia hapa unahitaji kuomba sana kwa ajili ya umri huu, kwa sababu anakuwa na changamoto sana. Kiakili hujifunza vizuri zaidi toka kutumia mikono hadi vitu vigumu ili kupata uzoefu. Wanaweza kujifunza pamoja na kufurahi. Huweza kutumia akili katika kukabiliana na haki mbalimbali asilia. Wana uwezo kukariri kirahisi sana. Wanavutiwa sana na mambo ya zamani. Hawaelewi kwa undani msuala kuhusu muda pamoja na mtiririko kihistoria. Wanafurahishwa sana na wanathamini utendaji wa haki na wanataka kuwa wale wanaovunja sheria waadhibiwe kabisa. Wanapenda sana hadithi, hupenda kutumia maneno mapya. Wanajifunza kufikiri toka chanzo hadi matokeo. Ni wapenzi wa ukweli lakini wabunifu na wanaweza kufikiria kitu kikawa. Wanapenda kuhusishwa au watarekebika kwa muda mfupi sana. Wapenzi wa usomaji ramani na vitabu mbalimbali. Kiakili watoto wa umri huo huwa wanakuwa hivyo na wanakuwa na sheria. Yaani kama wapo umri huu nyumbani kwako ukiona watu wawili, anapenda hata mmoja akifanya kosa anapenda sana aadhibiwe muda huo, yaani usicheleweshe. Ukishachelewesha tu aseme unampendelea fulani na mimi unipendi. Huwa anakuwa na akili hiyo. Kihisia hawajithamini, hivyo hujaribu kujikubali wenyewe kama walivyo. Hubadilika badilika katika hisia zao, mara hujisikia vile au vile. Huboreka haraka sana, labda waliona kosa katika lile walilojifunza. Wanapenda kufanikiwa au kuambiwa wamefanya vizuri. Wanaanza kujifunza kuwa na maadili. Hutafuta mahusiano ya karibu na watu wazima wanaowaamini. Wanapenda kuwa karibu na watu wazima wanaowaamini kihisia, na pia hawa wenyewe huboreka haraka, yaani wao hawapendi kukemewa au wakati mwingine kumsema mbele ya wenzake, huwa hapendi mtoto wa umri huu. Kwa hiyo inatakiwa utafute muda binafsi wa kukaa naye na kumuonya. Huwa hapendi sana kukemewa na watu wengi. Wanaboreka na wanakasirika. Kijamii, wanapenda kuwa wanachama wa vyama mbalimbali na makundi. Familia na kanisa ni sehemu muhimu sana kwao. Wanajali sana kuwafurahisha wanarika wenzao. Wanawaabudu au kuwafurahisha sana. Wanaabudu na kufurahishwa sana na mashujaa. Wenyewe wako hivyo, huanza kuwa na majukumu ya kijinsia. Kiroho, wanajua alama rahisi za kidunia, kwa mfano meza ya Bwana, na wanampenda Mungu. Wenyewe wako hivyo. Tunapofanya huduma ya meza ya Bwana, watoto wa umri huu huwa wanatambua nini kinachofanyika na pia wanampenda Mungu. Na ndio maana watoto wa umri huu pia ni wepesi hata kuomba ubatizo. Kwa hiyo sio dhambi na wala sio salama kuwazuia wanapoamua kuchukua hatua ya ubatizo. Ni wa kuwaombea na huwa wanaruhusiwa kubatizwa katika umri kuanzia 10 hadi 14. Mwenye nyongeza hapo kidogo, niruhusu hata wazazi wawili kulingana na muda. Karibu. Sawa jamani, nimesikia swali lake. Anahitaji msaada. Kwa wazazi sasa tuongee. Yeye ameamua kumlea mtoto wake kwa staili hiyo. Itakuwa ni dhambi au ni sahihi? Dani, nataka ujibu?
Wewe si wako, tunataka mwingine. Hapo mzee mwenye koti, japo tutambue jina lake, huyo hapa tusaidie. Huyo alogeuka nyuma huyo huyo.
Mimi nakumbuka katika kitabu cha Marko, ila haya nimesahau. Anasema Yesu akawaita wanafunzi wake akasema njooni faraghani, maana walikuwa wamechoka, akasema wapumzike. Kwa maana hiyo Yesu naye alijali muda wa kupumzika. Kwa maana hiyo tunapofanya kazi zetu katika kanuni saba zile za afya, kupumzika ni moja wapo.
Amina. Jamani, tumemwelewa alivyojibu. Nani anataka kuongezea kidogo? Dani sitaki kwa sababu yeye wa familia moja. Bi mkubwa hapo. Mkurugenzi wa wanawake, tujazie kidogo hapo.
Mtoto kumfanya hivyo au kumfanya hivyo ni makosa kabisa. Cha kwanza utamdharau, halafu atakuwa
Mm.
maana kila jambo linakuwa na kiasi.
Mm.
Iwe zuri, kufanya kazi ni vizuri, lakini inatakiwa kuwa na kiasi sawasawa na neno la Mungu.
Amina. Umeelewa Mama Samuel? Kila kitu kiwe na kiasi. Sio ndo unafanya hivyo unasema unamlea asifike mtoto kwamba ni mchapakazi. Hapana. Kuna muda wa kazi, kuna muda mtoto wa kupumzika, kuna muda mtoto wa kucheza, na yeye anakuza akili yake. Mruhusu pia mtoto kucheza. Naonya pia hata wale wenye nyumba ambazo unajua kabisa zimezungushiwa fence, tafuta muda mtoto achafuke. Yaani kuchafuka kwa mtoto ni ruksa kabisa. Mwache akachezea uchafu, mwache acheze. Ndivyo akili yake inavyokuwa. Wengine wanakuta watoto wanawabana sana, asichafuke, we mwache, ni wakati wake, unamruhusu kufanya hivyo. Tumeelewana wapendwa? Semina yangu imeishia hapa. Mungu awabariki na mpate kuyatendea kazi kwa namna ya pekee.
Haleluya kanisa. Tunasemaje kwa semina ya leo? Dani, Bwana Mungu akubariki sana. Kwanza mimi niseme tu kwamba uliosoma nao walikuwa na raha darasani, kwa sababu kama unajibujibu tu kila mara unawasaidia hata kipigo darasani. Sio mwalimu anauliza 7 mara 2 amebung'aa tu hivi. Fimbo zinapita kama wapo ambao wanachemsha chemsha, ila sasa unazidi sana. Ila Mungu akubariki. Basi tusimame tuombe tufunge kipindi. Mzazi mmoja anayejisikia kuomba basi atufungie kipindi hiki na tuombee tena kwa kukaribisha kipindi kingine.
Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa kipindi hiki. Tunao udhaifu mwingi kama wazazi, tumefeli pakubwa kulea watoto wetu, lakini Bwana tunakusihi ukatusamehe, na sasa kwenye semina hii tukaanze kuyaendeleza mazuri ambayo Bwana unatamani kundi hili la watoto liwe nayo. Lakini Bwana, kwa nguvu zetu na uwezo wetu na akili zetu hatuwezi. Tunahitaji msaada wako, ukatufundishe sisi kwanza, nasi tukawafundisha watoto wetu. Tunaomba pia kwa ajili ya jamii inayozunguka watoto wetu hawa, ikaone kwamba ni walezi kamilifu wa watoto hawa, wakawafundishe maadili ambayo Mungu wetu unahitaji. Tunapofikia tamati ya kipindi hiki, mbariki mseminishaji, bariki sote na tuandae kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina.